Tumsifu Yesu Kristo. Kati ya sifa nyingi zinazomtambulisha Mama Bikira Maria, mojawapo ni mama mwenye huruma, bikira mwenye huruma, mfariji wa wenye uchungu. Wakristo wote tunaalikwa kumfuata Yesu Kristo, na kama tunavyofahamu Mama Bikira Maria ndiye mfuasi wa kweli na wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo, hasa katika matukio muhimu ya ukombozi wetu. Hivyo basi, nasi tunaalikwa kiupekee zaidi kumfuasa Kristo. Mama Bikira Maria anatupenda sana na anatamani na kutaka daima alipo Yesu nasi tuwepo. Hivyo inajidhihirisha kwenye matokeo yake mbalimbali, watu kufanya toba, kuabudu Ekaristi Takatifu, lakini pia kusali Rozari. Ikiwa leo ni Oktoba 7, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria Mama wa Rozari, ushindi uliopatikana kutokana na maombezi ya Mama Bikira Maria. Tunamtukuza Mungu tukikumbuka msaada na miujiza waliopata Wakristo kutokana na hatari dhidi ya imani yetu. Mnamo mwaka 1571 Wakristo kwa kuitikia mwaliko wa Baba Mtakatifu Pio wa Tano walisali Rozari na kwa maombezi ya Bikira Maria walipata ushindi dhidi ya maadui zao. Kumbukumbu hii ni ushuhuda na hamasa kuwa hata sisi tukiitumia sala hii kwa imani na matumaini, Mwenyezi Mungu hatotuacha katika shida zetu. Hakika ataingilia kati kwa uwezo na msaada wake. Hivyo basi tunaalikwa kutubu na kusali Rozari. Tuombee uongofu wa wakosefu, tuombee amani duniani. Mama Bikira Maria atusimamie na awe nasi siku zote. Bikira Maria Malkia wa Rozari, utuombee. Kumbuka Oktoba tunasali Rozari.